Pour une photo d'entrée.
Rais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na mwenzake wa Kenya William Ruto wamehutubia mkutano wa 9 wa Jukwaa la Ushirikiano kati ya China na Afrika. Katika hotuba yao, viongozi hao wamesisitiza kujitolea kwa mataifa yao kuimarisha ushirikiano wao na China, hasa katika miundombinu na maendeleo ya kiuchumi. Jambo kuu lililozungumziwa ni kufufua mradi wa reli ya Tanzania na Zambia, TAZARA, ambayo China imeahidi kuunga mkono kwa kiasi kikubwa. Makubaliano hayo yaliyosainiwa mbele ya Rais Xi Jinping na Rais wa Zambia Hakainde Hichilema yanalenga kuboresha miundombinu ya usafirishaji na kukuza biashara za kikanda, hivyo kuimarisha nafasi ya Tanzania kama kitovu cha kikanda. Aidha, wameonyesha umuhimu wa ushirikiano katika sekta kama vile kilimo, biashara na teknolojia rafiki wa mazingira. Hotuba yao pia ilijumuisha mipango ya China kuwekeza dola bilioni 50 katika Afrika kwa kipindi cha miaka 3 ijayo kwa lengo la kuimarisha miundombinu, biashara na kuunda ajira mpya. Kenya na Tanzania inatarajiwa kunufaika kutokana na ushirikiano huu ambao pia utachochea ushirikiano wa kikanda na ukuaji wa kiuchumi. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
And ensure that all will benefit from the process.